Mzazi. Wewe ndio umemzaa Sam.
Mimi ni wifi yako. Mimi ni wifi yako. Tena kwa herufi kubwa. Mimi ni wifi yako.
Sina wifi. Sawa, nimekwambia sina wifi. Sawa. Kama wewe dada yake Sam sawa. Mimi wifi yako haya. Hiyo nimeikubali. Ila mimi sijui dada yake Sam, mimi sina undugu na Sam.
Naomba uniitie Sam.
Hayupo Sam. Kaa hapo hapo, jishikilie hivyo hivyo. Jishikilie, mimi sina undugu naye.
Jishikilie wewe.
Wewe najishikilie huko sawa. Mimi sina undugu naye, sawa eh?
Una undugu naye.
Sina undugu naye.
Una undugu naye.
Ni mme wangu. Wewe mbona unanilazimisha vipi?
Mume wako kivipi? Hivi toka lini ni ndugu wakawa wapenzi?
Ndugu wa nani? Wa nyoko.
Ndugu yako Sam. Huyo wa nyoko, lakini ni ndugu yako.
Kwenda huko.
Njoo basi. Aya, njoo basi.
Sam, naomba utoke nje.
Hujafanya nini? Ah, nabii.
Aya, naomba ukae.
Nikae wapi?
Naomba ukae basi.
Umemsikia mama yako anachoongea huko nje?
Achana na hayo basi.
Chumba cha Sam ndio hichi ama kitu kingine?
Hiki hapo.
Ndio hiki.
Eh.
Okay. Unaweza kutusaidia kugonga kidogo?
Ndio.
Sawa. Tusaidie basi kwa nini. Eh bwana, huyu ni dada ambaye tumeweza kukutana naye na ndo akatufungulia mlango mpaka kuingia hapa na kutuonyesha chumba cha Sam.
Kuna wageni wako.
Okay. Basi sawa. Unasema ndo nani?
Naitwa Fatma.
Fatma. Ha, basi sawa. Tutakuja kuongea baadaye, sawa eh? Nashukuru sana eh. Ah. Mambo?
Safi, karibu.
Utaniruhusu kusogezea hizi mic maana
Ah, sawa.
sawa, nashukuru. Natoka siku ile.
Salama.
Sam yupo?
Eh, yupo.
Sijui tunaweza tukazungumza naye labda kwa namna moja ama nyingine.
Yaani nyie kila siku mnakuja kuongea na Sam.
Kuna machache kidogo kuzungumza. Ndio maana nikasema kama unaturuhusu hata maiki tukusogezee, imradi kidogo iwe sawa. Tumekuomba tu.
Leo kwa bahati mbaya Sam hawezi kutoka nje.
Hawezi kutoka nje. Yupo ndani lakini.
Nimekwambia yupo ila hawezi kutoka nje.
Sawa basi unaweza ukamwita ukatoka kama ambavyo umetoka, akatoka kama ambavyo umetoka wewe.
Labda wewe uingie humu ndani. Labda wewe uingie ndani.
Tukiingia ndani tunaweza tukazungumza naye. Kwa hilo naturuhusu tuingie ndani.
Ndio, ila yeye hawezi kutoka hapa nje.
Sawa, hamna shida. Kama tunaweza tukaingia ndani na tuna mgeni hapa mara moja, tunaweza tukaambatana naye.
Huyo mgeni ni nani?
Ndio maana nikasema kama tungepata nafasi kidogo, tungeweza tukakaa vizuri tukazungumza. Umesema kwamba Sam hawezi akatoka.
Ndio.
Tumekubali, lakini naomba turuhusu tuingie na dada yetu hapa kidogo.
Hapana.
Lakini tumesema tunaweza tukaingia tu ndani.
Wewe nini?
Naomba kupita.
Upite uende wapi?
Nasikia kuna wageni.
Kuna wageni wanakuhusu nini?
Nataka nizungumze nao.
Usinichanganye, baki huko huko.
Kidogo tunazungumza naye.
Naomba kupita.
Nimesema atoki mtu.
Sasa mbona unakuwa mkorofi hivyo?
Ukorofi wa nini?
Sasa wageni wanakuja kwa ajili yako, kwa nini usiwasikilize?
Wasikilize kwa kipi?
Dada.
Samahani kaka zangu muondoke. Nimesema humu ndani hatoki mtu leo.
Ehe. Sister.
Mmezoea, nimesema hatoki mtu. Baba, kaa hapo.
Kwa hiyo unanizuia hata watu kunitembelea.
Wewe nimesema hatoki mtu, mbona unielewi? Unataka niongelee nini ili uelewe?
Tunaongea kwa uchache sana. Eh?
Nimesema hivi kaka yangu humu ndani hatoki mtu. Hebu sogea.
Kwani waliokuja si wanaume?
Kwa hiyo kama unaona kuna mdada, sijui mdada gani, sijui amuingize ndani kwangu mimi.
Tunaongea machache sana dadangu, kwa ufupi sana ni.
Kaka, nimesema hatoki mtu, samahani tusipandishane kichwani.
Kidogo tu.
Usinipande kichwani, sawa eh?
Dadangu naomba turuhusu kidogo, yani kwa uchache sana.
Baba usinipande kichwani, nimekwambia ondoka, hatoki mtu. Usinitafute ubaya.
Tulia bana. Acha niwasikilize bana.
Wewe.
Acha ukorofi wako basi.
Wewe.
Acha ukorofi basi.
Usitake kuniona mimi mbaya kwa kila kitu, sawa? Naomba tuelewane Kiswahili, humu ndani hatoki mtu.
Kwa nini maisha gani sasa?
Ndio maisha ninayotaka mimi. Sina hatoki mtu.
Tulia basi.
Dadangu.
Nimesema hatoki mtu humu ndani. Baba kaa pale. Kwambia hatoki mtu humu ndani.
Dada.
Nini nyinyi Mtu mbona nyie muelewi jamani?
Fiza.
Samahani.
Fiza.
Fiza ndo mimi mwingine photocopy utanitafuta kwenye top. Nasema atoki mtu.
Sikiliza. Nisikilize.
Fiza.
Nikusikiliza nini sasa?
Nisikilize.
Fiza.
Hao watu wamekuja kwa ajili yangu. Kwa nini siwasikilize?
Nimesema atoki mtu humu ndani.
Fiza.
Kaka, mbona unataka nirudie kauli moja mara mbili? Wewe.
Sasa mbona kama tumeleteni ugomvi jamani, inakuwa sio haipendezi.
Ndio mlichokitaka hicho.
Eh?
Tugombane ili nyie mfurahi, si eti eh?
Aya, sawa. Basi waruhusu waingie ndani.
Basi basi turuhusu tuingie tu
Waingie wapi?
Waruhusu waingie ndani tuzungumze.
ndani basi. Eh?
Hutaki nitoke? Sawa, waruhusu basi waingie ndani. Mimi nimekubali haya, sawa. Waruhusu waingie ndani.
Uingie. Kaa hapo, hamna kutoka mtu. Nishasema.
Fiza, basi fungua mlango tuzungumze basi naye hapa hapa basi. Kidogo tu. Sasa mbona kwa hivyo?
Nakuwaje na rangi mbili eh?
Tumekuomba kwa amani kabisa. Hatutaki vurugu hizi ambazo mnafanya
Nimesema ingii mtu, yaani ndani kwangu muingie sijui wewe msichana sijui mmemtoa wapi humu ndani? Ndani kwangu nyie wawili mtaingia. Ndani kwangu mimi msichana. Zaidi ya mume wangu mimi, labda kama na nyie mtaingia sawa. Ila msichana haingii tofauti.
Acha kuwa mkorofi basi.
Wewe
Wewe kama unaruhusu watu waingie ndani, basi waruhusu waingie ndani. Wewe umekataa nisitoke.
ninyamazie kimya. Siongei na wewe. Naongea na wao huku. Sawa.
Kidogo tunazungumza kwa uchache, kwa amani, mazungumzo ambayo hayataki ugomvi.
Kwani nimebisha? Nyinyi wawili ingieni. Mnacho nini hapa? Si muingie nyinyi wawili. Dar es Salaam. Kama mnaingia nyinyi wawili sawa, ingieni. Nimewaruhusu kwa ridhaa yangu. Ila ndani kwangu mimi haingii msichana.
Yaani shida ni kwamba huyu dada kuna vitu ambavyo anataka kuzungumza na Sam.
Ah! Mpya hiyo.
Ushanielewa vizuri eh? Na si vibaya, ni vya kawaida sana. Pengine labda ni wifi yako na nini. Ingefaa yaani wifi yako nikiwa na maana kwamba labda huyu na Sam ni mtu labda na ndugu yake.
Hebu sija kuelewa wifi yangu. Na ndugu wa Samu tunawajua. Ndugu wa Samu tunawajua. Huyu mimi simjui. Ndugu wa Samu wote nawajua, huyu simfahamu. Sawa kakangu?
Waruhusu basi watu waingie ndani.
Nini unasemaje?
Waruhusu watu waingie ndani.
Nimewaruhusu hawataki. Si nimewaruhusu nyinyi hamtaki?
Sasa nataka tuzungumze na
Sasa unaruhusuje wageni wamekuja wangapi afu unaruhusu watu wawili wanaingia ndani tu?
Samu mnaingia nifunge mlango.
Kuwa mpole basi. Naomba niongee.
Dada yangu hao wajui vizuri. Unajua sio mara ya kwanza eh? Sio mara ya kwanza, walishakuja hapa.
Hawa nimeomba mimi hapa wanilete kwa Sam. Kwa na kuomba kwa heshima. Naomba nizungumze na Sam.
Unazungumza naye nini? Ananiambia mimi ndo mke wake nitamfikishia.
Wewe mke wake dada yake.
Wewe umenijulia wapi? Ni alini na saa ngapi?
Mimi mbona nakutambua muda mrefu sana.
Mama koma. Sawa.
Sam na si mke wake na Sam.
Kwa hiyo ndo mama yetu mzazi eh?
Sam ni mpenzi wangu mimi na sio mpenzi wako wewe.
Ah, wewe mama eh? Wewe ndo mama yetu mzazi. Wewe ndo umemzaa Sam.
Mimi ni wifi yako. Mimi ni wifi yako. Tena kwa herufi kubwa. Mimi ni wifi yako.
Sina wifi, sawa, nimekwambia sina wifi. Sawa. Kama wewe dada yake Sam sawa, mi wifi yako haya. Hiyo nimeikubali. Ila mimi sijui dada yake Sam, mimi sina undugu na Sam.
Naomba niitie Sam.
Hayupo Sam.
Sam! Sam kama anasema naomba utoke nje. Sam!
Naam.
Naomba utoke nje.
Unaweza
Kaa hapo hapo, jishikilie hivyo hivyo.
basi amuone tu kama anamfahamu. Unajua njoo nikwambie, hao
Amuone nini?
Naomba nimuone.
wengine dada wengine wanaweza kaa ni vile tukamwona mtandaoni na nini.
Umesikia?
Kwa wala amuone tu kama yaani yeye athibitishe kama
Amuone nini?
Umesikia?
anamfahamu ama mfahamu.
Unasemaje wewe?
Eh?
Sasa wageni, mbona unasimamisha mlangoni wageni? Tutakuja kukosa hata watu wa kututembelea hapa.
Sam, naomba utoke nje. Naomba utoke nje, mwambie dada yako kwa mimi ni nani yako.
Naomba nipite basi. Naomba nipite.
Afu wewe dada wewe
Sam, naomba utoke nje.
Fungua basi.
jishikilie.
Jishikilie wewe.
Jishikilie, mimi sina undugu naye.
Jishikilie wewe.
Wewe najishikilie huko sawa. Mimi sina undugu naye, sawa eh?
Una undugu naye.
Sina undugu naye.
Una undugu naye.
Ni mme wangu. Wewe mbona unanilazimisha vipi?
Mume wako kivipi? Hivi toka lini ni ndugu wakawa wapenzi?
Ndugu wa nani? Wa nyoko.
Ndugu yako Sam. Huyo wa nyoko, lakini ni ndugu yako.
Kwenda huko.
Njoo basi. Ah, njoo basi.
Sam, naomba utoke nje.
Mje kufanya nini? Anaambia.
Ah, naomba ukae.
Nikae wapi?
Naomba ukae basi.
Umemsikia mara yako anachoongea huko nje?
Achana na hayo basi.
Kumbe kahaba eh.
Njoo ukae. Njoo ukae basi kwanza.
Unamsikia anachokiongea huko?
Njoo ukae, mimi najua shida yako nini.
Dada yako mimi na undugu na wewe.
Mimi najua shida yako nini.
Mimi na undugu na wewe nakuuliza.
Njoo ukae basi.
Mimi na undugu na wewe Samu?
Wewe umenikataza.
Bana, huu ni ugomvi ambao unaendelea baina ya Fiza pamoja na Sam mara baada Ya sisi kuweza kumleta dada ambaye anadai kwamba ana
Sawa ndio, mimi na undugu na wewe. Niwe mpole kwa lipi? Kumbe unafurahia Natukana eti yupo ananitukana, mtabaulisha.
Sam, naomba utoke nje. Nitaingia humo ndani ujue.
muhitaji Sam.
Nitaingia humo ndani.
Na makao.
Ngoja ngoja ngoja, usitumie nguvu. Mwache mwache.
Niachie wala Sam, niachie kwanza nimuoneshe kazi.
Ngoja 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 ngoja.
Sikia sasa, njoo, njoo.
Sam niachie, unanijua vizuri.
Fiza.
Nitaingia humo ndani ujue. Sam, naomba utoke nje mwenyewe.
Usifanye hivyo. Usifanye hivyo, usifanye.
Nitaingia humo ndani ujue.
Msifanye hivyo jamani. Subiri, subiri.
Kaka, ndo mlichokitaka hiki.
Dada sikia, Fiza. Hapana, hatujataka hicho kitu.
Ndio mnachokitaka hiki? Au mlitaka nini?
Hebu sikia, sikia dadangu.
Dada nakuheshimu.
Na mimi pia nakuheshimu, nawe jiheshimu.
Hatujataka hicho kitu kiweze
Kuwa na heshima,
Dada nakuheshimu.
kujitokeza jamani, msifanye hivyo.
mimi ni yako.
Nyumbani kwangu, chumba changu mnakuja kunipigia.
Umesikia?
Kuwa mpole, kuwa mpole, kuwa mpole.
Una hata haya wewe dada, mume wangu niache.
Kuwa mpole basi.
Sema kaka yangu niache, sio mume wangu niache.
Kwa hiyo utalizikana nini?
Na hicho chocho nacho.
Haya, njoo, njoo basi.
Hebu
Nimelizika nacho.
Njoo, njoo, waruhusu waingie ndani.
usinishike kwanza, usinishike bana, nimekwambia bwana.
Sikia.
Njoo basi.
Hebu niache bana wewe.
Basi tunaingia sisi peke yetu, sawa?
Ah, huyo kigago simu uko nje. Uko nje.
Dada jiheshimu, mimi sio karagosi.
Sam, hebu
Sawa.
Mama, hapa sio kwako, jishikilie basi.
mwangalie dada, unamfahamu?
Hapa ni kwa Sam. Mimi nimekufuata Sam na
Hapa ni kwa Samu,
Unamfahamu?
sijakufuata wewe.
nimemfuata Samu. Mlishakutania hapa nyinyi?
Ngoja, unamfahamu na ile dada?
Ndio namfahamu.
Wewe unauliza umalaya unamjua?
Afu mimi sio malaya,
Tulia basi, kuwa mpole.
Ndio jina hilo lishakukaa.
jiheshimu.
Namfahamu.
Ukitaka litoe, ukitaka liweke kwenye begi.
Unamfahamu? Unamfahamu?
Ndio. Ruhusu watu waingie ndani. Tuweze kuzungumza.
Nyumba ya nani?
Tutazungumza.
Chumba cha nani?
Tutayazungumza, na kuomba nisikilize mimi.
Au sio? Unachukuliaje kwani wewe?
Fiza, Fiza.
Na kuomba nisikilize na unielewe.
Umesikia? Tutajaza watu. Unaona sasa watu wanaosogea sogea. Kwani sawa.
Si umbea unawafuata kwani wewe? Mimi naogopa watu. Hivi unavyoniangalia mimi naogopa watu hapa unavyoniona eh?
Sasa inakuwa haipendezi.
Wewe ndio umewataka watu waje na watafika na watajaa. Sawa eh? Si ndio mnachokitaka hiki? Na kitatokea kakaangu.
Umesikia? Umesikia?
Unasemaje?
Acha ukorofi basi. Njoo kae.
Nikae wapi?
Njoo kae nikwambie kitu.
Nikae wapi?
Waruhusu watu waingie.
Hivyo nichukue maji ya bahari kupo na kujaa eh.
Njoo, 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 njoo kae tuongee.
Unaongea mimi ya nini?
Njoo tuongee vizuri mimi na wewe.
Unaniongelesha nini nikakuelewa Sam? Unaniletea mwanamke mpaka nyumbani.
Kwani mwanamke nimemleta saa ngapi? Wewe siku zote si tupo wote hapa.
Si umesema hapo unamfahamu au? Au umesahau sasa hivi hapa?
Kwani kwa hiyo kumfahamu mtu shida?
Unamsikia kwanza anachokiongea mwanamke?
Ndio namfahamu.
Unasikia anachokiongea? Sawa, unamfahamu anachokiongea unakisikia?
Relax kwanza. Hayo yote yataisha. Relax kwanza, sawa?
Kaka zangu nimeweza mkaenda. Sawa? Mimi naona hapa hamna mjadala lolote.
Hapa hatuondoki, labda aondoke lakini sio mimi, siondoke. Yaani hapa ndo nimefika. Sam mpaka utoke nje. Yaani kama siondoki ndo nimefika na sitaki na wowote. Si mmenielewa? Hapa ndo nishafika. Na kama gari ya mkoa nishafika mkoa, nishafika stand kuu ya Mbezi Luis kwa hapa sitoki.
Linageuzaga usichokijua.
Umesikia?
Ninakwambiaje hapa sitoki. Hapa mlingoti chuma badala ya chuma basi ngoki.
Naiona hiyo. Sawa. Ngoja tuone. Nyie wakaka nishawachoka.
Sam, naomba utoke nje.
Nyinyi wakaka nyinyi mshachoka. Mnanitafutia matatizo rafiki huku. Nishawaambia toka mawamu sijui mmekuja. Sipendi jamani, sipendi matatizo na mtu, sawa?
Fiza.
Nimeamua kutulia na mpenzi wangu, mniache. Mbona mnanifuatilia? Kwa nini mnafanya nini nyinyi jamani?
Dada wewe, huyu mpenzi wako huyo.
Wewe kama usinishike wewe.
Huyo ni mpenzi wako nakushika.
Usinitie gundu lako kutoka na huko.
Hivi kati ya mimi nani mwenye gundu?
Sawa?
Nani mwenye nuksi ya kutembea na kaka yake?
Wewe hapo. Wewe hapo.
Hivi tangia ulimwengu uumbwe, ushakuona kwa mtu ambaye atembea na ndugu yake?
Muangalie kwanza. Yala kuhusu vipi kwa mfano?
Yananihusu.
Ndugu yangu umezaliwa naye, umezaliwa wewe ndio umenizaa.
Sasa mimi huyu hapo ni mpenzi wangu mimi.
Wewe ndio umenizaa, unajua ndugu zangu wote.
Ndio nakwambia hivi, tangia ulimwengu uumbwe, hajawahi kutembea mtu na kaka yake.
Jishikilie wewe.
Hiyo ni nuksi na ni laana katika familia yenu.
Wewe ulimwengu uliuonea wapi bana wewe?
Sio,
Kwenda huko.
Fiza.
umenielewa?
Haya yote hatukuyataka. Tulikuwa tunataka tuzungumze kwa amani tu. Unajua?
Uliyataka. Sema ukweli.
Kayataka yeye.
Yaani kwa amani kabisa.
Kwa amani ya nani? Kwa amani ya nani?
Dada njoo. Njoo mara moja.
Mwende huko.
Njoo mara moja.
Nenda, tutoke nini?
Usifanye hivyo.
Sam kafanyaje Sam?
Usifanye hivyo.
Afu dada wewe,
Fiza.
Mimi ndo mimi na najishikilia kama unavyoniona.
jishikilie. Nitakugarauza wewe dada, hayo umenisikia?
Wewe hii namba chafu mama eh? Usione ufupi sijui na nini.
Kama chafu mimi nitaisafisha tena na maji, tena na jiki.
Hii namba chafu.
Mpaka madoa yatoke.
Weka jiki itagoma.
Muone kwanza. Usiokuwa nalo sio vibaya.
Pumbavu. Mwende huko.
Kuta kutembea na kaka yako.
Haya kuhusu.
Hebu toka huko ndani.
Wewe.
Nini?
Hujawekewa wewe mlango.
Nini? Njoo huku nje kama nikuonyeshe.
Wewe usinishike, unioneshe nini?
Njoo. Njoo nikuonyeshe kama mwanamke kweli.
Unioneshe nini? Kama chocho kuonesha onesha watu waone.
Hashim.
Umekuwa maonyesho kumbe.
Ndio hicho kama nikuonyeshe.
Ngoja.
Nilikuwa sijajua hilo.
Anadharau sana huyu.
Alau, umenifuata.
Yaani unatoka na kaka yako bado anakuwa jeuri.
Ngoja. Njoo, njoo, njoo kwanza hivi.
It is true tuko side ikaa pembeni.
Njoo, njoo hivi.
Dar es Salaam tokeni zenu.
Se. Njoo hivi, njoo. Nashukuru kwanza kuweza kutukubalia kuweza kuingia sisi wawili, ila kwa namna moja ama nyingine sijapenda sana ile hali ya kuleta vurugu, japo najua sisi ndo tuna makosa, lakini tusameane. Nataka kufahamu kitu kimoja dadangu, Tunaweza tukapata nafasi ya kuweza kuzungumza kwa nje, maana sawa tumeingia ndani lakini pia tunaona humu ndani joto na nini.
Kwanza mimi msiniongeleshe. Si mlimtaka yule?
Sasa unajua wewe ndo kama una mamlaka kuzungumza, kufanya, kuamua. Ndio maana nimekutanguliza wewe kwanza.
Na ndio maana niliwaambia ingieni ndani wawili tu. Sikutaka kurupisha zingine zozote. Mnamtaka Sam. Nimewambia ingieni ndani, mmeshaingia ndani ya ongeeni na Sam. Mimi sitaki mniongeleshe. Kaka sitaki.
Kwa hiyo tumeingia tena hutaki kutusikiliza.
Nimekwambia sitaki mniongeleshe mimi. Sawa? Mliponifikishia hapa natosha. Mfuateni yule ongeeni naye. Si ndio mlimtaka Sam nyinyi? Maelezo yenu si mlikuwa mnamtaka Sam? Eh? Niache kakaangu.
Samuel. Ndugu yangu. Mbona umekaa umejitenga huko?
Ah, hapa ndo nipo nyumbani hapa, nimekaa tu nimetulia, si unajua eh.
Sijaona ile hali ya kukaa karibu na Fiza dada yako katika namna kama ambavyo tunaonaga mkikaa nje.
Aha. Sasa ile hali tunavyokuwa tupo nje, yani tukitoka tu nje, ile hali ndo inapokuwa vile, lakini tukiwa ndani kama hivi, haka hamna shida yote,
Unajiachia kabisa.
najiachia.
Ila issue ni nje tu.
Ah, shida ni nje, yani nikitoka nje ndo balaa.
Sawa. Sasa tunaweza tukatoka nje kidogo, maana najua ndani pia mazingira nadhani ni sehemu ya chumba kwa kidogo tu. Najua kuna vitu vingine hapa haviwezi kuonekana na kwa sio vizuri.
Ya, ni kweli tunaweza tukatoka nje, lakini
Dada, tunaweza tukatoka nje basi. Naona amekubali. Tukakae nje.
Hicho kikagosi chenu.
Ah, yule yupo, hayupo. Haina shida kabisa, kuwa na amani. Tuna mazungumzo mengine kabisa.
Na ngoja sasa nijiandae.
Ah, sawa.
Nini bana, achana mimi.
Da. Sasa tuondoke mwanangu.
Nyie tokeni tena Sam tunakuja naye mimi eh?
Sawa.